KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, karibu mwanafamilia, karibu popote pale unapoendelea kuifuatilia KASACO Media. Ni wakati mwingine tena nimemwalika mwenyekiti, rais wa chama cha soka kambini Nyarugusu, bwana ndugu mheshimiwa Abbé Mayele Kinua. Tuna machache sana ya kuzungumza leo. Kwanza tumjulie hali. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Yes, hapa mzee wangu kuna mada moja tu, kuanzishwa kwa mafunzo kwenye ngazi tofauti tofauti za vilabu,
Ndio. Ndio.
ikiwemo marefari, viongozi wa vilabu, makocha na manahodha.
Na manahoza. Ndio.
Na hii ni kwa ajili ya kuboresha. Hili limekujaje kwanza? Kwa nini hili? Tuanzie hapo.
Ndio. Unajua mpira wa miguu huwa unaendeshwa na kanuni na taratibu na sheria zake.
Yeah.
Na usiadhibu mtu haujamfunza, hajaelewa zile kanuni na sheria na utaratibu wote mzima wa mpira wa miguu.
Ndio.
Na ndio maana tunafanya hiki kwa sababu tukishafunza viongozi, makocha, marefari na wenyewe wafunzwe, manahodha, ana akifanya makosa tena asilalamike kwamba sijajua hili, tayari itakuwa ameshapokea mafunzo kutoka kwa wahusika.
Yes. Na kumekuwa na ili la hapa na pale, baadhi ya waamuzi wanasababisha baadhi ya changamoto uwanjani. Ili haya mafunzo kuna uhakika kwamba anaweza yakamaliza hilo tatizo?
Nina uhakika. Nina uhakika kwa sababu unajua hata walimu hapa kambini, angalia vizuri.
Sawa. Yeah.
Mwaka ukiisha huwa kuna mafunzo mengine yanapita.
Ndio.
Kama tunaita recyclage. Ni mwalimu amesomea, ana cheti, ana diploma, lakini tena anapitia nini? Mafunzo.
Mafunzo.
Na hata soka mareferees sio kwamba wamesoma, ndio wamesoma tayari, lakini lazima wapitie pitie mambo kadha wa kadha, kwa sababu sheria za soka sasa hivi zinabadilika kila kukicha.
Yeah. Siku baada ya siku, yeah.
Yes. Na ndio maana tunafanya hiki, itabadili kitu.
Kanuni zinabadilika. Yeah. Yes. Kwa upana kabisa, labda utueleze pia haya mafunzo ni akina nani hasa ambao tutahitaji kuwa nao kwenye mafunzo ili mpira wetu angalau upate taswira ambayo inaonekana.
Ndio. Asante sana. Namba moja kabisa ni waamuzi.
Ndio.
Hao kabisa watachukua wiki mzima. Na nihakikishe mwamuzi atakayechelewa amejiondoa kabisa kwenye idadi ya waamuzi kambini Nyarugusu. Kwa sababu hili lipo serious. Tuweke mpira wetu ili heshima ya kambi irudi. Namba mbili ni marais wa vilabu. Hawa bana atakayechelewa tunamwadhibu kabisa. Ataadhibiwa. Lazima wanafukuzwa kama ndege. Sasa kuna jambo pale, ni vitu hawafahamu, hawajui, na ndio maana wanakubali. Umekula hela zetu, toka. Kuna kitu kinaweza kumtoa huyu mtu. Ni katiba.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa afunzwe, aelewe uongozi ni nini, leadership ya football ni nini. Lakini mtu wa tatu ni mwalimu mtaalamu, kocha huyo. Na yeye lazima afunzwe zile sheria 17. Sababu kuna makocha uwanjani wanalalamika kwa kosa la kadi. Hata mwamuzi akitoa kadi, yeye mwalimu analalamikia mwamuzi. Lakini ukienda vizuri kwa FIFA board sheria 12,
Yeah.
makosa na tabia mbaya, utakuta mwamuzi yupo sahihi, lakini kocha hapo analalama. Lakini pia manahodha, kwa sababu huwa wanamsaidia mwalimu ndani ya uwanja.
Yes, ndani ya uwanja. Ni sawa. Na kuna pia waandishi wa habari wa michezo, kuna watu wanaofanya wachambuzi.
Lazima.
Sasa hivi madarasa yatakuwaje?
Lazima.
Wote watakuwa kwenye darasa moja ama kipi?
Hapana, waamuzi watakuwa na darasa lao.
Yes.
Lakini tutachukua siku tatu kwa darasa la viongozi wa vilabu, lakini siku tatu kwa darasa la makocha na manahodha kwa pamoja, lakini kuna darasa siku mbili watangazaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watangazaji kabisa watakuwepo.
Yeah. Yes, na kuna watu wanaohitaji pia kuanza kujifunza, wanatamani kuwa marefa lakini hawajapata fursa ya kusoma, wanatamani kusomea ukocha. Vipi, wanaweza wakahitajika kujiunga na hilo darasa pia?
Ndio, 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 tunawaalika na wao. Ina maana walimu watakuwa wawili, Kuna mmoja atakuwa anapitia kwa hawa, lakini kuna mwingine anaanza kabisa mafunzo rasmi kwa wale wapya.
Ndio. Yes. Namna ya kujisajili sasa kwa wale wapya.
Watafika ofisini kwenye ofisi za chama na wataacha majina yao, identity complete kabisa, na hapo watatangaziwa siku maalum kupitia KASACO Media.
Vigezo lazima awe na fomu au awe tu mpenda soka?
Awe mwanasoka kwanza, awe mwanasoka lakini ajue kuandika na kusoma.
Okay. Yeah. Yeah. Ili asitusumbue baadaye.
Lazima asisumbuane kabisa baadaye.
Yeah.
Ndio.
Idadi kwa makadirio labda inaweza kuwa ni watu wangapi au tukuache kwa
Tutafanya baadaye hilo kwa sababu unajua ni jambo la budget.
Yeah. Okay.
Unajua ona wa KASACO Media ni mtu muhimu sana kwa kambi ya Nyarugusu pamoja na stafu yote iliyopo hapa Nyarugusu.
Yeah. Yes.
Wanajali sana wakimbizi.
Yeah.
Na budget kwanza tumshukuru. Kitu kama na hichi sijawahi. Nilijaribu kuviombaomba kwa watu baadhi lakini bado. Lakini yeye yupo tayari hadi sasa. Yaani tukitangaza tu kesho tunaanza, na maana tayari.
Yes. Na, tayari, yeah.
Na naamini watu watakuja wengi kwa sababu kuna msosi.
Mwisho wa kujiorozesha ni lini?
Mimi ningefanya siku tatu tu. Ina maana Jumatano. Jumatano ndo utakuwa mwisho kabisa wa kujiorozesha na Alhamisi mambo yaanze.
Yes. Kwa hiyo kuna kitu kingine labda tukumbushe mtazamaji na mwanafamilia wa KASACO Media kwamba mafunzo haya yanaenda chini ya udhamini wa KASACO Media kwa uongozi wa Kashindi Sangani Baba Feza ambaye ameona kuna umuhimu wa kuboresha hili. Changamoto kwa tumeshazungumza hivi, tuangalie kwenye ligi hii hapa ambayo mpaka dakika hii timu moja tu ndio imekuwa na uhakika wa kuvuka hatua ya 16 bora.
Ndio. Tayari kabisa.
Nini kimesababisha hapa? Ni ugumu wa ligi au timu hazijitume?
Mimi niongee wazi kwamba ni ugumu wa ligi kwa sababu timu zote sasa hivi kwa ligi hii ya watoto wadogo timu zimejipanga vya kutosha.
Yeah.
Hamna timu ndogo sasa hivi. Na wachezaji wamechukuliwa sana kutoka nje ya kambi.
Yeah, usajili pia umefanyika mkubwa.
Kubwa sana. Na maana vilabu tungekuwa na nyinyi watangazaji mngeingia kindani kwenye vilabu tofauti, naamini mngetangaza dau la Nyarugusu kwa ligi ya watoto wadogo kwamba ni pesa ngapi wamegharimu, wangekuwa wa kweli tungeona ni milioni imepotea kwa usajili wa wachezaji.
Mamilioni Yes.
Na hili ndo limefanya ligi hii kuwa ngumu. Na kweli tutashuhudia kuanzia Jumanne kuna vilabu vikubwa vile vinavyojiita vikubwa vitabaki.
Yeah.
Kwa hiyo ni ligi gumu kulingana na usajili ulifanyika, usajili mzuri kwa vilabu vyote, lakini pamoja na hayo timu naona bajeti zao ziko vizuri.
Mauzo anazidi kutusurprise kila siku. Vipi ulitarajia hili kutoka kwa Mauzo?
Mauzo nimeshtuka. Kwanza kumfunga Young Boys.
Yeah.
Mechi ya kwanza nikashtuka, nilikuwepo. Na wamecheza mpira mzuri. Tena jana nilikuwa elo ya tatu, lakini nimepata taarifa kwamba wamecheza mpira mzuri. Ina maana kwamba ni timu sasa hivi ya ushindani kwenye kambi ya Nyarugusu.
Sio timu ya kubeza tena kwamba tunaenda.
Timu ya ushindani kabisa.
Yes, mpira unazidi kukua siku baada ya siku. Vipi changamoto upande wa ofisi ya shirikisho kuendana na kasi ya mpira vilabu vinavyokuwa?
Ofisi ya shirikisho tuna changamoto nyingi.
Yeah.
Unajua sisi huwa hatuna wadhamini.
Yeah.
Sisi hatuna wadhamini. Wengi waliopita shirikisho wameshaenda USA, Canada, Australia, sijui Sweden, hawajawahi hata siku moja kwamba tumesapoti hiki kwa chama. Wao wanafikiria wanasapoti chama, lakini sisi tunawashukuru wakina Kashindi Chile Sangani kwa kusapoti jamii ya wakimbizi.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kukataa kusapoti kwamba nampa kinwa. Hapana. Unafanya hichi kwa sababu ya jamii ulioiacha kambini Nyarugusu. Na niombe sana kwamba tuna changamoto kubwa. Kwanza tuna mashine kompyuta, hatuna printer, vifaa mbalimbali vya kimichezo. Yaani vitu vingi vinahitajika kwenye ofisi. Na tungeomba support sana. Hivi hatuna solar betri za kuchaji zile wireless microphone.
Yeah.
Tungeomba support kwa wadau watusaidie vifaa kama na hivi ili shirikisho na yenyewe iboreke.
Yeah. Bana, hilo ni machache ambayo tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti. Unajua tukikutana na stories zinakuwa ni nyingi, haziishi, mambo yanakuwa ni mengi, na kikubwa zaidi ni kile ambacho tumezungumza kwamba mafunzo yanakwenda kuanza hivi soon kwa kuanzishwa, kuhusisha viongozi wa vilabu, waamuzi, walimu na manahodha pamoja na watangazaji wanaojihusisha na masuala ya kimichezo.
Yes. Michezo ndio.
Lakini pia ni maandalizi ya Kasa Cup Round 5.
Tutaongea hilo wao ndio.
Ni maandalizi ya Kasa Cup Round 5. Sijui labda mwenyekiti ana machache kuhusu Kasa Cup Round 5 ambayo inakuja kuanza hivi soon.
Naona hii itakuja kwa kasi kimtindo.
Yeah.
Naongea na watu wa KASACO Media wanasema mara hiyo mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Na nimeseti tayari watoto wadogo tarehe 20 mwezi wa 7.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndo fainali. Lakini kabla ya tarehe 20 hapa kutafanyika tayari vikao vya vilabu ili kuweka sawa. Ikifika tarehe 27 na 8, 30 mwezi wa 7, KASACO au Kasa awamu ya 5 inaanza kutimua vumbi.
Yeah. Ya tano inaingia uwanjani, tunaingia dimbani.
Na naamini KASACO Media huwa wafeli. Ni wababe kwenye ligi za kambi ya Nyarugusu.
Yeah, hatuna jambo dogo.
Kwa hiyo mimi niombe vilabu tusikate mazoezi, hata uondolewe kwenye ligi ya watoto wadogo, wewe endelea na mazoezi, kwa sababu hivi karibuni KASACO au Kasa Cup awamu ya 5 inaanza kabisa hivi karibuni mwezi wa 7 mwishoni.
Yes.
Ligi hiyo tunaianza kabisa.
Yes, mtazamaji na mwanafamilia wa KASACO Media, yalikuwa ni hayo tu. Ni siku tatu zimetengwa kwa ajili ya kwenda kujiorodhesha. Fika ofisi za shirikisho, na pia tutatoa taarifa kwenye magrupu tofauti tofauti ya kimichezo, tutatoa taarifa kwa umma na mambo yataenda vizuri. Lakini nisisahau hili. Watu wanalalamika hapa kwamba ofisi ya shirikisho haipo kidijitali.
Ndio.
Kuna zile kurasa za mitandao ya kijamii ambazo labda zinatakiwa ziende mbali, watu wafuatilie huko kujua kwamba nini kinaendelea kwenye soka la Nyarugusu, nini huko. Vipi mpango wa shirikisho kuanzisha hizo kurasa za Facebook, YouTube, Instagram, nini vipi?
Unajua mtangazaji ninaye kwa sasa ni mchokozi sana na amefika mbali sana.
Yeah.
Unajua kambini ndo nimeongea, sisi kwanza hatuna vifaa, lakini kupitia simu tunazo.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni kweli tunaweza fungua email zetu, Facebook, tutajaribu kufanya hilo kwa sababu watu wameshaliongea sana.
Yeah. Yeah.
Tutalifanya hivi karibuni.
Yeah.
Niamini taarifa zianze kwenda kama shirikisho, lakini kupitia KASACO Media naona mambo yetu yatakuwa yanaenda kiurahisi na kufikia hapo sawa.
Sawa, mimi nitashiriki. Sawa mtazamaji, sisi tumemaliza namna hiyo. Ni Jumapili safi sana, ni muda wa kwenda ibadani. Twende ibadani, tukutane baadaye kwenye viwanja. Bye bye.
Asante sana.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.